La barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Sumu.
Nothing beats your coffee.
Karibu, ni muda tangu tuonane.
Kweli, unajua kazi ya daktari. Kutoka hii hospitali unaenda kwingineko kuhudumia wagonjwa. Our work can be very demanding.
I hope it's also fulfilling.
Well, Chris, furaha kubwa ya daktari ni pale unapohudumia mgonjwa na anapata nafuu.
Na Pauline atapata nafuu kweli?
Yeah, why not? Traumatic brain injury is curable, if not severe. And her injury was moderate.
Lakini ni miaka mingi tangu afurahie maisha yake.
Naelewa, TBI takes some time. It's a gradual process. Kwa sasa anahitaji therapies.
Okay, sielewi. Does she need more medicine or does she need more therapy?
Actually both. We have done neurosurgery. She needs speech therapy. Unajua ni step by step she will heal.
Labda tumpeleke Beijing. I hear that they're very advanced there. Na labda anaweza pata traditional Chinese medicine which will help her improve.
Nakubali they are advanced, but you see what I'm offering Pauline is actually borrowed from them. Na unajua medicine is universal.
You know, Daktari, I promised her sister nitamlelea huyu mtoto wake kabla apate hiyo ajali. So itanifurahia sana when she returns to normal.
Kuwa patient.
Ni miaka sasa.
Uchukua miaka. But there's a day she will recover. Na hizi dawa tumempatia hivi sasa zinamsaidia kurationalize her brain.
Yeah, but sometimes she's okay, sometimes she flips.
Her brain patterns. But she'll stabilize. Kwa sasa she needs a very conducive environment. Kwa sababu any trigger will cause her brain to lapse again. I think takana nimwone baada ya 1 month kutoka sasa. I need to go.
Oh, okay. Sawa. Asante, Doc. My receptionist will see you out.
Hello boss.
Tony, I hope you've been enjoying the morning off.
Yes.
Kuna kitu nilikuwa nakuambia. Ukitaka, it will help you at work na kwa maisha yako.
Naam.
Najua, you've been fighting with Alex and it's not healthy. Mkiweka hiyo emotion kwa kazi itasaidia. And I know he's my son and he feels so entitled, but mwelewe,
Sina shida boss. Muhimu ni tuchape kazi. Sijui kwa nini anakuwa confrontational.
anakuona kama competition. And I know uko na potential, and with your vast experience, Banda's farm will benefit from your expertise.
Asante sana boss. Akili yangu na nguvu zangu ziko kuboresha kilimo na kuhakikisha tunamiliki soko.
Okay, vizuri. I like to hear that. Haya, tutaongea mengi when you come in. Okay.
Asante bosi.
Diana. Kuja tuongee, Diana. Diana.
Umekuja kufuata nini hapa?
Diana.
Jonte, nitakwambia mara ngapi kuwa sikutaki. Ukiachwa achika.
Please, Diana.
Ela. Hebu kuja umchukue huyu ndugu yako mlevi hapa. Saizi au sivyo nimuitie polisi.
Diana.
Niondolee ulevi wako.
Sikatai. Mi ni mlevi. Nimelewa mapenzi, Diana. Na siogopi kukuambia.
Jonte, waugua akili? Uko sawa kweli?
Naugua mahaba, Diana. Naugua mahaba. Bila wewe mi ni kama gari ambalo linateremka mlima bila dereva. Please, Diana.
Hebu mpuzi wewe.
Diana, please. Usiniache. Please. I can't live without you. Please. Please, Diana.
Si wewe unayeongea. Ni pombe umekunywa.
Diana, please. Please. Please, Diana. Diana.
Wow. Wanywa peke yako masaa haya?
Ndio umetoka blind date? Ilikuwaje?
Haikuwa mbaya. In fact, napanga kuwa na nyingine soon.
Uko serious?
Utashangaa. Kwani hautafurahi nimepata ubavu wangu?
Bila shaka ndafurahia. Na nakutakia mema. You must really like this girl for you to be risking your new job for her.
Today I have an early morning off, huh? Funny. Lakini Rose, nikuulize, kwa nini ukaenda cafe jana?
Hilo ni swali.
Naam, nataka kujua kwa nini umwambie date wangu eti wewe ni girlfriend yangu.
Sijui wazungumzia nini.
Usinidanganye. Mama akiongea kuhusu blind date uliact weird. Kuna nini? I mean, did you think this was some kind of a practical joke?
Unataka ukweli? Nitakwambia ukweli. Na si mzaha, niko serious.
Wanichanganya.
Nimechoka kwa dadako. Nataka kuwa girlfriend wako.
Umesema nini?
Jifanye haunielewi. Nimekuonyesha mara mingi nakupenda na umenipatia kila sababu ya kukupenda.
Wajisikia unayosema? I mean, wajisikia unayosema? Wewe ni sizi yangu.
Lakini si kwa damu. Na unajua hivyo vizuri sana.
Hata kama wewe bado ni sizi yangu mdogo.
Tony, nakupenda. Na nimejaribu sana kujizuia lakini nimeshindwa.
Jonte, Jonte, ebu amka. Amka. Jonte. Ebu. Jonte, ebu amka.
Da.
Umemtoa wapi?
Jonte. Ebu amka, Jonte.
Pole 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 pole, wacha nimwamshe.
Nilipigiwa na Diana akaniambia ako kwake.
Aya, ya wanuka pombe. Hebu enda katoa hizi nguo. Amka amka amka. Amka. Nenda katoa hizi nguo kabadilishe.
Kwani umemtoa wapi huyu? Kuna nini kinaendelea kuhusu Diana na Jonte?
Walipishana maneno na Diana. Jonte akaamua kwenda kulewa ovyo. Usimkemee akiamka.
Yaani watakuniambia Diana ameamua kumwacha kabisa? Nilijua tu. Eh? Haikosi amepata mtu mwingine huko Paris.
Jifanye hujui. Hata mimi sikuwa najua watakosana hivyo. Tumpe Diana wakati. Pengine atajirudi. Mimi hata sikuwa nimepanga kukaa. Shika hizi utumie kununua unga na sukari.
Tuko na pesa zetu. Wewe hata kama mamake Alex aanze kutuona tunataka pesa, ndio ile aanze tena kukukemea kwa dharau.
Nilipona baba Alex. Kwa siri, mama Alex atajua.
Sisi tuko sawa binti yangu. Eh? Ama wewe fanya hivi, fanya akiba. Maanake hizi siku moja zitakuja zikusaidie. Hatutaki kwa mzigo kwenu.
Mom, nyinyi si mzigo kwangu. Na si kubaya vile unafikiria. Hata kama mama Alex hunikemea, ana roho safi. Tumia hizi kununua chakula.
Kama ingekuwa huyo nduguyo na huyo babako, usingeolewa huko. Wewe ungekuja ukajizalia hapa, alafu maisha yako yakaendelea kabisa.
Kuna matumaini na huko mbele ni kuzuri. Wakati unaenda, acha mimi niondoke.
Haya, sawa mwanangu.
Bye.
Haya. Na ujitahadhari.
Sawa. Asante.
Haya. Hey, Diana hana shukrani. Nilivyomuokoa alivyokuwa na njaa, sasa amepata pesa ndo ameniwachia kijana wangu.
Morning.
Morning.
Hiyo sandwich ni tamu.
Duniani kuna mtu anayejua kuandaa sandwich zaidi yako.
So, uliongea na Rose?
Labda alikosana tu na rafiki yake.
Yake ama huyu ambaye ampendaye ambaye hatujawahi meet?
Sijui na singeweza kumuuliza.
Tony, I think I spoiled her by giving her everything that she ever wanted. She's innocent. Lakini sijui kwa nini anisikizi siku hizi.
Mom, achana naye tu, atajua la kufanya. Rose is a genius. Trust me.
Lakini kama unajua chochote kumuhusu usinifiche.
Sawa.
Tony, unajua sipendi waongo.
JOHNTE. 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 Wajua vile ulikuwa mlevi kupindukia? Kunywa maji, itapunguza makali ya pombe.
Ulijifundisha upumbavu wapi wewe? Hmm? Kwani kuachwa ndio mwisho wa dunia? Waanza wewe kukataliwa?
Ma,
Hata akibadilisha msimamo wake, mimi simtaki tena.
sio hivyo ma. Diana ananiacha. Umekasirika tu hatujaonana kwa muda.
Akili yako imeenda likizo. Chungu kikivunjika huwezi kukiweka kiraka. Sahau, yenu yameisha.
Katika hii dunia kuna vitu vingi ambazo ni muhimu kuliko pesa, haswa mapenzi na kumbukumbu. Diana tumeishi na yeye miaka, sioni kama nia yake ni kufanya vile alivyofanya.
Baba John, mwenye macho haambiwi tazama, yakimwagika hayazoleki.
Baby, ni likizo ya siku 2 eh? Seti tunahama.
Wanawake lazima wapack nguo enough. Nguo za kutosha.
Sawa basi. Beba nguo zinaweza bebeka.
Sawa babe.
Whatever.
Oh.
Pauline. Nini? Haya, enda ongea naye basi. Nakuja.
Hey.
Wewe, si nikwambia usinipigie na usikuje hapa bila kunijulisha. Toka, toka, enda.
Alex, JOHNTE alikuja kwangu akiwa mlevi.
Nini? Hiyo tu. Hiyo tu. Enda kazini, enda kazini.
Alex, nilikuwa nataka at least tukae tu.
Ah, wewe. Kama uko na shida ya pesa, uza hiyo nyumba. Hata mimi nataka kurudishiwa pesa zangu, sawa?
Alex, why are you being so cold to me?
Enda.
Basi utapata nafasi uje baadaye tu.
Sitapata nafasi, sina nafasi kabisa.
Kwa nini?
Peleka bibi yangu vacation. Ingia kwa hii gari uende.
Mnaenda vacation wapi?
Nitakwambia, nitakupigia nikirudi. Cheki. Enda, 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 enda.
Alex.
Na usinipigie tena. Usinipigie. Usikuje hapa. Nitakupigia.
Alex.
Hujambo? Hujambo?
Namtafuta Diana.
Oh, tunafanya manicure, pedicure.
Diana.
Oh, Diana.
Diana.
Oh, sawa. Just give me 1 minute, okay? Diana, una mgeni.
Mama, karibu, kuna nini?
Yaani ulikuwa wafikiria tutaonana, eh? Umeshtuka sana kuniona?
Si hivyo, sikukutarajia kuona huku. Lakini kwa vile umekuja, karibu, karibu kae, tukuoshe nywele angalau tukufanyie pedicure, urembo urembo, unajua? Eh? Karibu kae hapa.
Hakuna haja, niko sawa na mvi wangu.
Haya basi, nikusaidieje?
Wewe mbona umeamua kumtesa mwenzako?
Mwenzangu ni nani?
Kwa nini wamwendea Jonte kinyume?
Samahani sana kwa kuanza uhusiano wangu na Jonte bila kukujulisha. Lakini sidhani kama mimi kuachana na yeye inakuhusu.
Hebu ngoja. Wafikiria hayanihusu, eh? Diana, asante ya punda ni mateke.
Hayo ni maneno yako, sijasema hivyo. Alafu mama, naomba upunguze sauti, hapa ni kazini na wateja, kuna wateja.
Wafikiria napayuka, eh? Wajua kupayuka ni nini? Basi naweza ongea hapa kila mtu akajua maneno yako ndani na nje.
Mama jamani, sauti kidogo. Ai, huoni watu wananiangalia?
Hakuna haja. Najua wewe sio mtoto wangu wa kukuzaa. Lakini sikuelewi uweje mwepesi wa kukumbuka kuwa wakati ulipotaka mtu wa kukulea ni sisi tulikupatia makao, mavazi na malazi. Hata rafiki zangu walikuwa wajua wewe ni mtoto wangu. Iweje leo ulipize wema na uovu?
Kama kweli ulinilea kama mtoto wako, mbona leo wataka nikulipe kwa huo wema? Ha? Kwa hiyo niharibu maisha yangu kwa faida yako?
Umesema nini?
Wanishangaza sana ukisema eti ulinipenda. Ili hali Alisha ndio alikuwa ni roho yako. Alisha ndio ulimpeleka shule nzuri, na mimi Diana ulifanya nini? Ulinipeleka shule za manispaa zisizokuwa na mbele wala nyuma. Na leo wataka nikuamini?
Ati wataka kusema kuwa nilikuwa nampendelea Alisha? Eh? Diana, ani maneno yako ama kuna mtu amekuandikia haya maneno?
Nimekuwa kimya kwa miaka mingi sana, na kwa kuwa leo umenichokora, acha niongee. Naomi Kadzo Mponda, hapa ni mahali kwangu kwa kazi, kwa hiyo toka.
Naomi Kadzo Mponda. Mimi ndo anaita kwa majina yangu. Mimi mamako ndo anaita kwa majina yako.
Oh, please. Don't you dare mother me. You were never my mother. Sijaribu kuninyoshea mkono wako tena. Iwe mara ya mwisho.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu.
StarTimes. Enjoy digital life.